Hope you good kokote unaponisikiliza kupitia Bona TV. Welcome Chimboni, sehemu ambayo waga tunajuzanaga mastori mengi sana. Hapa panaitwa Bona Story bwana. Mswahili waga na kusogezeaga zile story zote ambazo zinakuwa zina trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa kubwa ambalo nimeamua leo ni kusogezewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV bwana. Tunafahamu sasa hivi kuna mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana kwa upande wa kina dada, anaitwa Tabu Mtingita. Huyu ni mwanadada kutokea huko Mtwara na sasa hivi amekuja kwenye hii game ya uchekeshaji na anafanya vizuri sana na tumeona ameenda viral sana sana sana. Sasa bwana, huyu Tabu Mtingita ana mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Alex Gitaa. Kwa hiyo kwanza kulikuwa kuna maneno mengi sana wanazengo wanasema kwamba Tabu anatembea na kijana ambaye amemzidi umri na vitu kama hizo. Yalikuwa yanazungumzika maneno mengi sana, watu walikuwa wanaongea habari nyingi sana kuhusiana na mahusiano ya Tabu Mtingita pamoja na shemeji yetu wa dunia, kama yeye mwenyewe anavyomuita shemeji wa dunia, bwana Alex Gitaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna hizi mbinge za kusema kwamba Alex analelewa na Tabu Mtingita, Alex ni Mario. Yalikuwa yanaongeleka mambo mengi na maneno mengi sana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya dada yetu Tabu Mtingita, alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na tukio kubwa ambalo liliweza kufanyika kwenye siku yake hiyo ama kwenye birthday yake party ni tukio la kuvishwa pete na huyo mpenzi wake ama huyo shemeji yetu wa dunia bwana Alex Gitaa. Kwa hiyo Mswahili nikasema nikataka kufahamu mengi sana, wanazengo wakawa wananiuliza vipi Mswahili kuhusiana na Tabu Mtingita kuvishwa pete. Je, ni kiki kama tunavyojua kwa sasa hivi tunaona wasanii wengi wanaamua kufanya kiki, mara utasikia huyu kaolewa kumbe ilikuwa ni movie, mara utasikia hivi, mara utasikia hivi. Kwa hiyo Mswahili nikaamua nilifuatilie hili kiundani zaidi, kunani? Je, kweli Tabu Mtingita amevalishwa pete? Na je, kweli tutegemee ndoa ama ni pete tu afu mwisho wa siku inakuwa ni uchumba sugu? Kwa hiyo Mswahili nikaamua nimvutie uzi Tabu Mtingita aweze kufunguka juu ya pete yake, ina gharama kiasi gani na tutarajie lini ndoa? Huyu hapa Tabu kwenye line.
Halo?
Dada Tabu,
Mimi hapa.
hongera, hongera dada yangu, hongera sana.
Asante, asante.
Naona bwana shemeji wa dunia ameamua kukuvisha pete.
Haki ya Mungu, tangu mmeanza, sitaki. Sitaki, mmeanza, niambie.
Safi, ile pete ina gharama kiasi gani dada Tabu?
Ina gharama milioni 60.
Milioni?
Milioni 60.
Okay, kwa nini umeamua sasa hivi Alex Gitaa akuvishe pete? Labda ni kitu gani ambacho umekiona kwake?
Si ndio hivyo tumeridhiana, unajua tena. Nataka kwa
Kwa hiyo tutarajie ndoa mwaka huu ama mwakani?
soni tu kama hivyo hatua imeanza hiyo ya kwanza, basi tu baada ya muda mtaona tu ndoa tunafunga jamani.
Na ndoa itafanyika Dar es Salaam ama tutaenda nyumbani Mtwara?
Tukaanzia Ngerengere Morogoro tukaenda Mtwara. Kwanza naongea na online gani, TV gani kwanza?
Hapa unaongea na Vida Mswahili kutoka Bona TV.
Bona TV.
Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo, tutaanzia Ngerengere tukaenda Mtwara.
Okay. Kwanza pole ndugu yangu, maana niliona uliweza kuposti kwenye peji yako kwamba ulikuwa unaumwa. Kwanza nakupa pole kwa hilo dadangu.
Asante sana, asante sana.
Nini hasa kilikuwa kinakusumbua? Ni pressure za hapa na pale ama kuna maradhi mengine?
Na pumu na pneumonia.
Okay. Kwa hiyo dada Tabu, mahari yako itasimama bei gani? Manake tunaona pete imesimama milioni 60. Mahari itakuwa bei gani?
Mimi bure tu mume wangu ananioa. Nimeshamridhia na ndugu zangu nimeshawaambia. Isipokuwa mtakula nyinyi. Mimi mwenyewe nitaolewa bure.
Utaolewa bure. Kwa nini umeamua kuolewa bure? Labda kuna kitu gani ambacho Alex amekifanya kikubwa sana kwako?
Kuniuguza na kunivumilia, mwanamume mwingine hawezi kibongo bongo. Hawezi, huo ndio ukweli.
Okay. Kwa hiyo tutarajie ndoa hivi karibuni.
Kabisa kabisa, hiyo ndio ukweli.
Okay, si tunashukuru bwana kwa muda wako. Nikasema ngoja nimpigie dada yangu niweze kumpa hongera bwana. Unaona amevishwa pete siku yake ya kuzaliwa.
Asante sana, asante sana.
Dada yangu nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, poa.
Poa poa.
Sasa kama ulivyomsikia mwenyewe Tabu Mtingita anakuambia kwamba pete yake ina thamani ya milioni 60. Just imagine mwanangu, ni pesa mingi sana. Hivyo unaweza ukaniambia kwamba wewe pete yako ambayo iliweza kumvisha mchumba wako mpaka leo mpo naye kwenye ndoa ama mke wako ilikuwa ina thamani kiasi gani? Drop your comment kule YouTube. Kwa hiyo bwana, hicho ndo aliweza kutujuza Tabu. Una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nazo, ila usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswahili, Vida Mswazi, mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini, mtu ambaye waga na kusogea zaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana take headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi. Good day, ayeye wote wewe.